Tradition ya Omogusii inasema aje, or rather most of the tribes za nyumbani. Nikidedi na nilikuwa nimeseparate na wife yangu for some time, ile time naenda kuzikwa na tuko pamoja, anaweza attend the funeral, lakini ile time tu ya ceremonies, ile time naenda kuzikwa, hiyo time anafaa ajitoe. That is kama plan kukaa kwa hiyo boma. That is what I hear, ama hiyo ndio kitu najua. But tuko 2025, so inamaanisha kuna zile tradition kidogo zisifanye tu tupigane. Sasa kaa historia ya Kisii, huyu mama amekuja mazishi, bwanake anazikwa, hata kama walikuwa wameachana. There is so many backstories, but let's wacha tu tackle kenye kiko kwa video. Bwanake ameenda kuzikwa, yeye ameona aje akae, aangalie or wherever, wacha tu maintain na lakini hata mzika hiyo kurusha mchanga. Respectfully, mi sitafanya hiyo. Yeah, tuko 2025. Why should you beat her? Mbona mpige? Si nyinyi mmalizane. Hata huyu mzee amededi hata hajui nini inaendelea. Mbona tunapeanga watu wamededi too much attention, too much malaana in between, like a lot of stuffs tunazipea attention vitu hata hazina maana in 2025. Yeah? So this is mi nikiwatch hiyo video nacheki it's very very wrong. Na hawa wasee wenye wanamchapa, hakuna mtu amewaappoint wakuwe sijui ndio wana protect culture ya Omogusii. Mimi ni Mkisii, sijaisikia tukifanya any appointment mtu atuangalilie culture. Sawa sawa, wafaa washikwe wote one by one, wa face consequences. Ukifanya ujinga kaa hiyo unakutana na law, na watu wote wako free, hakuna mtu anafaa alazimishwe kufanya anything, iwe ni culture, iwe ni nini. Watu wajibambe, watu waishi free, mtu akae vile anataka as long as haumizi mtu mwingine. Tukuwe tu na peace, na watu wakifanya ujinga wa face consequences. So tradition zingine zisifanye nini ujipate uko jela.